Haya bana, tuko vizuri kabisa na hope so uko vizuri kabisa, na ndio maana upo kwenye channel yetu this time bana.
Yep.
Big Six.
Eh.
Nikiongelea Big Six najua kila mtu anawaza ya kwake.
Anajiuliza hiyo Big Six ni nini?
Ni watu gani hao?
Ni kina nani hao?
Mbona tunawasikia sana, ni watu ambao wanazungumziwa sana.
Wametrend sana kipindi cha hivi karibuni.
Ni kina nani hao?
Kunani? Eh.
Kuna video moja mimi nimeiona na hope so wewe tayari ushaiona ile video anacheza cheza.
Mm. Yeah, nimeiona.
Wanacheza ni video ambayo ukiangalia kuna watu wakubwa
Ndiyo. Si wakubwa wa majina tu, bali wakubwa hata wa miili.
wa miili, yani video yenyewe ina video ni pana, video pana, watu wanacheza.
Ina pana kweli kweli. Inaonyesha uhalisia kabisa. Mm.
Tunamwona pale alikuwepo Irene Uwoya, Kajala, lakini pia Wolper na Aunty Ezekiel, lakini hapo wako wanne.
Yes. Ndio, Jackie Wolper, Ezekiel. Wako wanne. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye huelewi Big Six ni nini, sasa sisi tunakwambia tu hapa. Ili bwana ni kundi ambalo linaundwa na baadhi ama moja kati ya mastaa wakubwa, celebrities wakubwa hapa Tanzania kutoka kiwanda cha filamu, yani Bongo Movie. Na kwenye hili kundi bwana kuna mama mchungaji ambaye ni Irene Uwoya au Mama Krish, kuna bibi yake na Amaira Kajala Masanja au Mama Paula.
Okay. Mkwewe Mario.
Mkwe. Lakini pia kuna Aunty Ezekiel, Mama Kuki ama Mama Nono na mwingine watatu yule.
Yeah.
Pia kuna Jackie Wolper, Mama P, na kuna Elizabeth Michael ama Lulu, Mrs.
Lulu.
Majizo. Pia kuna Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, Wema Sepenga.
Wema Sepenga. Hey.
Tayari Big Six hapo imekamilika.
Hii listi ina watu wakubwa sana. Watu wazito kinoma noma.
Wazito. Watu na mambo yao mjini.
Yani ni watu ambao kwanza wana fedha. Sio watu ambao wana njaa, wana fedha.
Kwanza tofautisha kati ya fedha na hela. Kuna hivi vijihela tu vya kula kidogo kidogo, wao wana fedha.
Kumbe neno fedha lina thamani kuliko hela.
Sasa na kahela kadogo hapa na fedha zangu ziko huko bwana, sio nizifanyie nini? Sijui unaona tofauti yake hapo.
Kwa hiyo fedha ina thamani kuliko hela.
Kuliko hela. Sasa hela inaweza kuwa hela ya kula tu.
Okay. Umenisanua, nilikuwa sijui hilo.
Ulikuwa uelewi?
Basi nitakuwa nasema mimi nina fedha.
Wewe una fedha. Kwa wewe ninapokuona tu, una fedha bwana.
Mimi nina hela bwana, sina fedha. Mimi nina hela wewe. Usione mimi nina hela tu.
Angalia mwili huu.
Fedha sina.
Mwili nyumba kabisa.
Kwanza nasikia watu wana plani ya kuniroga, lakini tutafika tu.
Kama wameanza kidogo kidogo hivi, sio kwa kwako ka style.
Wameanza kidogo kidogo. Cha nywele.
Nilikuwa sijakuona bwana. Kumbe hizi kofia zinaficha mengi.
Najitahidi kuwa kama celebrities wengine ambao wananyoa Marekani, wananyoa low cut fulani ile.
Unabadilisha muonekano.
Kwa hiyo kuna mtu ameniambia nikinyoa hivi nafanana na Sean Kingston.
Yeah, kuna wakati pia. Yeah, ndio nilikuwa kwambia yule lanchi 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 oh oh.
Kwa hiyo
Kumbe umejitahidi.
najitahidi kwenda huko huko.
Mbona kama vile sasa hapo kidogo kwa mbali ungepitisha kokoto kwa mbali. Hapo sasa ndio ungeweza.
Kokoto fulani hivi.
Yule anapitisha kokoto.
Alafu na kuchonga fulani hivi.
Kuchonga fulani hivi sasa hapo ungekaa unyama.
Lakini nitafikia kwa sababu hii pia imekuwa ni emergency. Ila waliofanya hicho kitu, waliofanya mpaka mimi nimenyoa hivi, ninao.
Unaambiwa ukitaka kujua piga 113 emergency call, utaelewa.
Ninao na nitaishi nao. Siwezi kukubali iende tu hivi hivi. Yaani nimetoa nywele zangu zote hivi.
Ndio.
We, lazima tukutane sehemu fulani.
Kuna jambo.
Kuna jambo, kuna jambo.
Sawa. Mganga wako nani? Mganga wako nani?
Mganga wangu mama.
Mimi natamani sana nimfuate mganga Dula Makabila.
Mama. Dula sasa waganga zake mara nyingi unakuwa sio wale ambao wanajulikana sana. Kuna video fulani ilishia kuvuja hivi, nilishia kuiona.
Wake?
Yupo kwa mganga, na waganga wale ambao wako ndani ndani sana wale, ukiingia akupigi kwanza, akupigi bei.
Nakumbuka. Ndio. Hatari.
Bei yao ya kawaida, ya kawaida yani.
Kidogo tu.
Sio bei ambayo inaumiza, ya kawaida.
Yaani unaweza ukaambiwa hata kupigiwa ramli, toa chips kavu hapo, ramli ipigwe.
Mapema tu yani wewe tena mwingine akwambii kuku, anakwambia mimi niletee shingo ya kuku.
Shingo ya kuku, sio kuku mzima.
Sio kuku mzima kwa sababu atakunyima mboga.
Unajua kwa nini nimesema mganga wa Dula fundi namtaka? Mganga wa Dula kiboko. Sisi tulijua penzi la mzungu alitayumba.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani Dula alisema jambo lazima litaharibika kwa sababu ya waganga zake wako vizuri.
Ndio, si unakumbuka hata kwenye ule wimbo aliimba ule akasema hivi, we tulia tu. Mzungu akina nini sisi tutamrudia.
Kwa hiyo mganga wa Dula noma.
Kwamba alishaanza kufanya mambo yake mapema.
Mfamasiala nini? Ha, bora ule wali maharage lakini walimwengu ni chakula hatari hicho.
Basi tutawatafuta. Tutawatafuta hao. Yaani hao waganga ambao wanaongelea Dula tutawatafuta, maana inaonekana ni watu ambao wako vizuri.
Tutawatafuta. Wanajua nini wanafanya.
Sasa turudi hapa kwa Big Six.
Big Six wamefanya nini sasa adabu?
Story ambayo watu wanaizungumza ni kwamba hawa Big Six bwana, ambao tunaongelea wasanii maarufu wa maigizo Tanzania ambao wako vizuri, wanasema ya kwamba kwenye hili kundi la watu sita, watu wawili hawapewi kipaumbele kama wanavyojipa wenyewe hawa wanne tunaona hapa kwenye video.
Ndio. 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 Kabisa.
Maana yake wanasema ya kwamba Elizabeth Michael, Lulu pamoja na Wema Sepetu hawapewi nafasi kwenye Big Six.
Ndio. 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 Ndio kwenye hilo kundi. It means kwamba wametengwa.
Wametengwa.
Na kwa nini wawatenge?
Na hata hii ni vacation, inaonekana wako wanne wapo kasehemu.
Ya, wako visiwa vya Zanzibar. Na ni siku kama ya tatu leo, ya tatu ya nne.
Sasa kama wako visiwa vya Zanzibar, kwa nini wale wengine hawapo?
Na sio kwamba walishindwa kwenda, labda wako busy. Kwani hao hawako busy hao walioenda?
Hamna ubize huo. Hamna ubize huo.
Kwa nini hawapo? Swali ni kwamba nini kimeyumba?
Kitu gani kimetokea baina yao?
Watu kwa nini wawili hawapo?
Sasa sababu moja wapo mimi ninayoiona, lakini kwa upande wangu mimi kama mwanaume.
Wewe kama wewe.
Kama mimi, kama mwanaume sasa.
Mwanaume sasa.
Sasa sijui.
Mwanaume sasa anaongea kwa utafiti.
Ukiongelea neno big, unaongea kitu kikubwa.
Kubwa.
Kikubwa. A big fat hen, kuku mkubwa.
A big head.
A big head, kichwa kikubwa. Big, kikubwa.
Big. Zingatia neno big.
Big. Ukiangalia kwenye hii video, Auntie Ezekiel, a big.
Big big.
Big, big, big.
Tunakuwa tunapiga saa ile. Kama ni big moja tunapiga big moja. Auntie Ezekiel big.
Big. Irene Uwoya, big, big.
Big big.
Kajala Masanja,
Big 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 big.
big, bigger, biggest.
Imekuwa biggest. Yaani huyo ndo biggest kuliko wote.
Haya. Na Jacqueline Wolper, bigger, big, yani sio biggest.
Bigger bigger. Bigger, Sio big kivile.
Big, kwa hiyo ipo kwenye sasa hawa nimetajia wanne.
Fulani. Hao ni wanne.
Wema Sepetu.
Smaller.
Yani ni ka small, yani ka small yani.
Ka small fulani hivi. Kwa sababu hata kwenye hiyo video no trend wanacheza imeonyeshwa hata aina ya uchezaji wao ni wa kibigibigi. Sasa ule uchezaji sidhani kama Wema angeweza.
Kwa sababu kila mmoja anachezesha nyashi.
Sema sasa ya Makuki nao kama vile imekuwa ngumu sana, kama vile imesaliti kambi.
Sasa ndo kuna nyimbo ile ya Ngongingo na Wowowo.
Kwa hiyo Makuki ngongingo. Alafu ngongingo ni kama simenti ile.
Yani
Yani haitikisiki.
Unaiona kubwa lakini imeshikamana hivi.
Ndio sawa,
Yani seli zimeshikana.
sasa inakuja kwenye ile jambo letu le kwamba kubwa jinga. Kwa hata nyashi yake ni imekaa kikubwa kubwa jinga.
Yani kubwa lakini hamna shughuli.
Kubwa lakini hamna kitu.
Tukubaliane tu ni kwamba nyashi ipo lakini haina ile. Hii itabidi tafutiwe jina hii kwa sababu ukisema nyashi bado unaona kama vile unaipa thamani.
Haina ushirikiano. Unipa thamani.
Itafutiwe jina, si tutaitafuta hii.
Tuipigeje hiyo? Tuiteje? Mimi nakuja na jina nitakwambia.
Au labda alivaa nguo ngumu.
Ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo.
Kwa huenda alivaa nguo ngumu. Kwa sababu hata nguo aliyovaa Kajala ni nguo fulani ambayo ina mpira mpira fulani.
Hata leo vaa ireneuwoya na yenyewe pia ni gauni ambayo imemwachia.
Zote ile kama lakini hapana. Hii nguo kikaptula kabisa cha mpira hapana.
Mbona hiyo nguo haijabana kabisa? Hiyo kaptula kabisa kabisa inaachia hewa ndani. Yaani inamaanisha kwamba hiyo nyashi ya Aunty Ezekiel yenyewe ni hata kwenye ngongingo bado. Unajua kunaweza kuwa kuna kangongingo fulani kamekaa kingongingo lakini kanaonesha ushirikiano.
Unakaona yani kanacheza cheza fulani lakini hatujamalizia moja hapa.
Sasa yeye ndugu yetu hatujaelewa hapo.
Lulu tutamweka wapi?
Sasa Lulu naye sasa hivi naye ameingia kwenye ubigibigi kidogo, sababu hata yeye nyashi yake kidogo kwa mbali inaenda kuwa kama ya Makuki.
Kidogo. Unaiona. Ila Makuki naye ana tumbo. Mimi nimeona hapa. Yaani Makuki ana tumbo. Wakati unajua kuna nguo nyingine ukivaa zinakuonyesha tumbo lako lilivyo. Kwa sababu ukivaa kama kile kinguo cha mpira kinakubana, maanake nyama ya hapa ya tumbo
Inakuja kwa juu, kwa hiyo lazima ining'inie ionekane.
inakuja kwa juu, inaning'inia. Sasa alivyovaa hivi na nguo ya juu kidogo fupi, kwa hiyo alikuwa akicheza
Na tunajua matumbo yetu ya uzazi yalivyo bwana.
alikuwa akicheza unaona kabisa tumbo linaning'inia.
Unaona kabisa linaning'inia.
Kwa hiyo
Labda tuseme katika mastaa ambao Kwenye masuala mazima ya kumaintain body zao kidogo yake hajiweka vizuri, hata kama watoto ni watatu, hata kama ni watatu, lakini at least mwili wako uweke vizuri. Unaona?
Kweli.
Mbona hata Elizabeth Michael watoto wake hata kama ni wawili, lakini Mwangalia Hamisa Mobetto watoto wake wawili, lakini Sio hapo tu.
unamwona bado. bado yuko vizuri.
Twende kwa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Ana watoto watano, lakini hebu angalia mwili wake yule mwanamama alivyoweka.
Yaani ule kama kisheti. Bado, yani bado ana thamani.
Yani bado mtoto mbichi.
Ana ladha.
Mbichi kabisa yani.
Akiingia kokote, yani akiingia kokote lazima kwanza msisimke kama jini.
Kwanza hata akiingia kwenye hilo kundi la Big Sister wote wanakaa chini. Big Six hiyo. Wanakaa kumwangalia Zarina Hassan.
Hakuna anayemfikia Zari hapa bwana. Mbona umewapa maji marefu
Hata Bibi Amaila. Mkwe wa superstar mkubwa Tanzania. Hata yeye kidogo, lakini Kajala anajitahidi, sijui ndo kukimbia uzee wanasema.
Kajala ni uzuri ni kwamba anajitahidi sana kufanya mazoezi.
Au dada hajai kuacha mazoezi. Hata kama ataenda sehemu vacation, lazima atafute gym ilipo.
Ni mtu wa mazoezi.
Yaani ni sawa na mtu useme ni swala tano kwamba haachi swala popote alipo.
Muda wote yuko.
Ndivyo ilivyo kama kwa Kajala.
Kwa hiyo sasa Kwa upande wako wewe unavyohisi sababu ya inayomfanya Lulu pamoja na Wema Sepetu kuto kuonekana wana hang out na hao wenzao wanne ni nini?
Big Six. Mi sababu ambayo nimeifikiria baada ya kuchunguza toka kundi hili lilivyoundwa, walivyoanza ukaribu wao. Nahisi kuna kitu ambacho kimeingilia kati, labda kimeyumbisha ukaribu kati ya hawa watu. Huenda Lulu kati ya hao watu wanne huenda kuna mmoja wameyumba. Au kwa Wema Sepetu huenda kati ya hao watu wanne kuna mmoja au wawili pia wameyumba. Unajua unaambiwa palipo na mwanamke zaidi ya mmoja haukosekani umbea, haukosekani wivu, mabifu yakosekani. Mimi ninavyohisi labda kuna kijibifu kimeingia hapo. Kwa hiyo kikawakuta hawa watu wawili, labda kuna watu humo ndani kati ya hao wanne, mmoja wao, kila mtu ana mtu wake ambaye labda wamehitilafiana au la. Huenda hiyo vacation kwa upande wao hawakuona kama ina umuhimu.
Kuona kama ina umuhimu. Wakati huo tayari Big Six yao ni ishakuwa kubwa na wameshajitengenezea kama ni watu special.
Special.
Mimi naungana mkono na wewe kwenye issue ya kusema labda kuna mmoja au wawili kati ya, unajua mimi naamini kwamba wanawake tofauti sana wanaume. Wanaume wanaweza kukaa kikundi cha watu 12 hata wamekutana jana. Lakini wanaweza akawa washikaji, yani kwa sababu mbona wamekutana leo tunapelekana mpaka kwa mtu anampeleka hadi mshikaji wake nyumbani kwake, bwana nyumbani, hii ndio familia. Lakini kwa wanawake ina take time sana kuzoeana.
Kuzoeana, hata kumtambulisha eti mchumba kwa rafiki yangu. Mimi mwenyewe siwezi uongo zambi. Yaani mimi mwenyewe hata rafiki yangu hajui ninapokaa. Anajua tunakaa sifa lakini hajui nyumba yangu inafananaje, hata mtu wangu hamjui.
Unaona any time anaweza akageuza kitu hapa.
Kwanza unakuwa unawaza, hivi nimtambulishe au nisimtambulishe? Sasa mwangalie sasa unayemtambulisha naye anafananaje, umemzidi au kwa kuzidi?
Kama umemzidi sawa.
Sasa wewe unakuwa ngongigo kama ya Mama Kuki, alafu mwenzako ana ngongigo kama ya Kajala, alafu unataka kumtambulisha kwa mfano.
Inataka moyo.
Sababu wanaume nao macho yao yameumbiwa kutazama bwana. Na sio kutazama tu, na kutamani pia.
Mtu anaangalia namna gani, mtu mwingine ana macho ya Harmonize, kila mtu ana macho yake.
Ai. Kila mtu ana macho yake.
Akiona tu akili na ya bombo kla.
Yao yao.
Yao yao. Kwa hiyo kila mtu anagaa kivyake. So kwa wanawake bwana, shida na kuaga wakikaa sehemu moja kwa muda mrefu huwa ni mara chache sana hawatogombana.
Yeah, ni mara chache.
Mara nyingi sana huwa ni watu wa kugombana gombana, kupishana kauli, wanawake wako hivyo.
Maneno vya hapa na pale, huyu kamsema huyu.
So pengine kwa muda huu labda wale wawili wamekosana na wenzao.
Na wenzao, yes.
Lakini sidhani kwamba ndio itavunja muunganiko wao. Maybe kwa kipindi hiki wao wamekubali kujishusha na wako zao pembeni, lakini watayamaliza kwa sababu ni watu ambao kwenye game wapo muda mrefu.
Ndio, ni kweli.
Miaka na miaka. Ukiongelea ni unaongelea filamu kabisa Tanzania.
Ila katika wote kati ya hiyo Big Six, mtu ambaye anatakiwa kutamba katika ukongwe wa filamu, unajua ni nani? Elizabeth Michael. Elizabeth Michael ni mkongwe, tumeanza kumuona kitambo, kana miaka kama mingapi, ni mitano si mingapi.
Kidogo kabisa.
Kwa kipindi hicho hata kina Wema bado hajaanza kuigiza, kina ireneuwoya hajaanza kuigiza, kina Kajala ndio bado, kina Jackie Wolper, kina Aunty Ezekiel.
Katoto mno.
Kwa hiyo bwana Kalulu nako kwenye tasnia ni kakongwe.
Kwa sababu Wolper nakumbuka Wolper anatoboa Wema Sepetu tayari naye.
Tayari.
Yaani wamekutana kwenye njia Yaani wanainuka pamoja.
Kwa mara ya kwanza Wema Sepetu ameanza kuigiza baada ya kutoka kwenye kushinda taji ya Miss Tanzania 2006. Akaigiza filamu yake ya kwanza 2007 inaitwa The Point of No Returns akiwa na marehemu Steven Kanumba. Kwa hivyo Wema yeye ameanzia 2007 kwenye
2007, yeah, ile ambayo yeye alikuwa kama ameolewa,
ameolewa kwenye familia ya wachawi, akawa ni mtu wa kusali sana. Kwa hivyo Lulu yeye ni kitambo.
Lulu kitambo mdogo tangu kipindi kile anaigiza ile michezo ya zamani kabisa, mnaangalia mnawe kwenye TV jamaa, maisha haya.
ile ya ITV
Baadaye alikuwa anacheza na Kanumba kama alikuwa ni kaka yake sijui, baadaye akacheza naye kama mchumba wake, ikawa kweli.
anamuita kama mchumba, Ila ukiangalia ile reti ilivyokuwa ile reti, kuna filamu moja niliwahi kuitazama pia ambayo Kanumba aliigiza na Lulu kama mdogo wake. Wameenda sehemu kula ice cream. Sasa Kanumba akasema, unajua Kanumba ile ni mkubwa mrefu, Kilulu kiko hapa. Lakini kaja kuweka kufikiria Lulu alitoka na Kanumba. Hebu angalia ile reti ambayo wamepishana kwanza hata kiumri. Maisha haya bwana.
Maisha wanasema unavyofikiria akuwe mwenzio kuna embe lingine bichi bichi na lila na chumvi.
Ndio ile kauli ya kwamba mtoto wa mwenzio ni mtu mzima mwenzio, wanavyosema hivyo.
Yani, Hana utoto.
hana utoto.
Kama alifikisha umri wa yeye kuwa naye, basi hakuna shida, ni sawa. Pengine
kawaida tu mwanaume kuzidi hata miaka 20 mwanamke sio mbaya.
Sio mbaya, ni kawaida. Sasa ndio hivyo, mimi naamini issue ndivyo walikosana, lakini watakaa sawa, watayamaliza.
Naamini.
Watayamaliza. Wewe ushagombanaga na rafiki yako wa karibu na mkayamaliza kwa haraka?
Kugombana, yes, tushawahi kugombana na tukayamaliza. Lakini kuyamaliza kwenyewe kulisha tu kama vile basi tuacha tu ipite.
Yani yaliisha,
Lakini kupitia mimi ugomvi ilinipa ugumu sana kuwa na mtu kama best friend wangu. Yani ile kwamba langu lako, siri yangu yako, yani sijui unanielewa. Kuna kitu kiliingia kati yetu kikavuruga urafiki. Kwa hiyo ikanitiaga uoga sana mimi kuwa na rafiki tena ile kindakindaki. Ndio imekuja kunitokea tena hivi karibuni, lakini naona kama vile nako dalili zile zile, kwa hiyo nimeanza kufyekelea kidogo kwa mbali.
Basi
mimi nashindwa kuwa na best friend. Unajua kuna wakati pia unaweza kumwamini mtu, ukamwambia kila kitu chako, lakini kumbe ndo akatumia kama udhaifu.
Hapo akakuangamiza.
Hakuna kitu kibaya kama mtu akacheza na wewe na anajua pa kukumaliza ni wapi.
Hiyo mbaya sana.
Ndio ile unaambiwa hivi Adamu, mchawi hatoki mbali, yule ambaye anakujua
Hatoki mbali kabisa. Hiyo naungana mkono wewe moja kwa moja. Anayekuroga wewe mchawi unamfahamu vizuri kabisa. Anajua mpaka unaponunua vitafuno asubuhi, anajua wewe mchana unakula kitu gani, Anajua usiku wewe unakula kitu fulani na unalala muda gani,
anaelewa kabisa. mpaka staili yako ya kulala, mpaka kukoroma kwako anakujua.
Anakujua vizuri, yani vizuri kabisa. Majina yako yote anayafahamu.
Ai, tena mbaya zaidi, mbaya zaidi ajue ubini.
Kuwa makini sana na watu wako wa karibu, ndio watu ambao wanaweza kukuangamiza kwa haraka.
kabisa
Lakini pia usitetereke. Kama mtu anakuangamiza na ukajua ni nani, usitetereke pia. Kuwa na imani, kuwa na nguvu Hicho ndio kitu cha umuhimu sana kwenye maisha yako.
kabisa.
Utafanikiwa zaidi na huwezi kutetereka kama utakuwa na imani na nguvu.
Ndio.
Sasa Sami Baby, sisi tunamaliza, lakini pia tuongee na watazamaji wetu wa 69Mediatz bana. Tuambie hapo kwenye comment, tuambie, mimi nina swali, tuambie kama wewe ni mwanaume na una mahusiano na mpenzi wako, una mahusiano na mwanamke, unapenda mwanamke awe na shepu ya aina gani kati ya hawa watu wawili? Awe na shepu ya Kajala, awe na shepu ya Wema Sepetu? Tuambie tu.
Mfano wewe ungefanyaje?
Mimi sitaki kujibu, lakini
mimi nishaelewa.
Lakini bombo
Bwana, sisi tuna sign out ili kwa The Gossip Table nikiwa naye Adab 13, lakini mimi pia ni Sami Baby. Till next time, kikubwa subscribe, comment, like na kushare. Bye bye.